Sana sababu mahakama tuliona jana waliweza kumwachilia ndugu yetu Waluke, na tunaomba hii serikali isitumie koti ama judicial system kupunish viongozi ambao ni wa mrengo mwingine. Ile miaka Waluke amefungwa na ile kesi yake, na tunajua watu wengi wana kesi zingine kubwa kubwa, tuliona ni kama hujuma katika jamii yetu ya Waluhya. Na sisi kama viongozi wa Waluhya tumesimama na Waluke na tunasema tutapambana na hiyo kesi yake kwa Court of Appeal hadi hiyo kesi itupiliwe mbali. Kwa hivyo serikali tunawaomba wakati mnashughulika na kesi za corruption na zingine, msitumie hiyo kama kiegezo cha kujaribu kulainisha watu waende mrengo fulani. Tutaheshimiana sisi tukiwa kwa opposition, nyinyi mkiwa kwa serikali. Kazi yetu itakuwa kubwa ni kufanya oversight. Haina haja ya uhasama kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Sisi mkifanya makosa tutakuwa tunaonyesha hapa ndio kuna makosa na tuweze kurekebisha. Kwa hiyo mengi na machache, mimi nataka kusema asante watu wa Sango kwa kukubali tu wageni wenu siku ya leo, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.